Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia na unayeendelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Kapunga Online TV. Ni kwamba au nizungumze kitu ya kwamba wachungaji ambao wanaandika majina ya waaminifu katika mafungu ya kumi, wanaandika majina ya watu wanaotoa mafungu ya kumi na kuyabandika kwamba tunataka tujue waaminifu kwenye mafungu ya kumi ni wakina nani. Tunataka tujue waaminifu kwenye mafungu ya kumi ni wakina nani. Mimi nataka niseme kwamba hicho wanachokifanya sio neno la Mungu, na hicho wanachokifanya hakijatoka kwa Mungu. Huo ni upagani, huo ni ushetani, pia ni mbinu ya kutaka kujua nani anatoa nani hatoi. Ni mbinu ya kutaka kujua nani anatoa nani hatoi. Mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba tutoe kwa moyo wa kupenda. Tunatakiwa kutoa kwa mioyo ya kupenda, mioyo ambayo tutakapokuwa tunatoa kitu kitakuwa hakituumi kwenye mioyo yetu. Lakini karne tulionayo, mnahubiri kwamba sadaka yenye kumpendeza Mungu ni ile inayouma roho. Hapana, nani kasema? Hayo maneno mnayasema nyie sio Biblia. Sio Biblia. Biblia inasema tutoe kwa moyo wa kupenda, lakini nyinyi mnafundisha kwamba tutoe sadaka ambayo moyo unauma. Basi ukiona sadaka inakuuma moyo, basi ujue hiyo ndo inayompendeza Bwana. Na mlivyo na lugha nzuri za kuwafanya watu kuwa machizi na vichaa, kwamba ukiona sadaka inauma moyo, basi ujue hiyo ndo Mungu anaitaka, na shetani anakupiga vita ili usije ukapata baraka zako. Baraka zipi sasa ambazo watu wametoa? Kila miaka inazidi kuenda, miaka inazidi kuenda, mnazidi kuwapiga watu kwa namna hiyo, mnazidi kuwapuna watu kwa njia hiyo. Watu wa Mungu, hapana, ifikie hatua mambo yasiwe hivyo tena, mambo yasiwe hivyo tena. Watu wa Mungu, mnajilipa. Tunajua kwamba hizo ni tamaa za watumishi, ili muwe na mikanisa mikubwa, muwe na mivyombo mikubwa, alafu bado wale watu wabaki kwenye uchafu wa mioyo yao vile vile, kwenye dhambi vile vile, kuvaa hovyo kanisani vile vile, na matendo mabaya yale yale, matendo mabaya yale yale. Tumekuwa mashahidi, tumeyaona hayo, tumeona huko, tulipita huko, tumepita huko kwenye makanisa yenu, tumeona kwamba utukufu wa kanisa si tabia za watu. Utukufu wa kanisa ni wingi wa watu, ni mivyombo mikubwa na mijengo mikubwa. Ndio utukufu wa kanisa siku hizi uliobaki. Lakini aishivyo Bwana, pando lisilopandwa na Baba lazima litang'olewa. Pando lisilopandwa na Jehova lazima litang'olewa. Heshima ya kanisa ni mioyo safi ya watu. Heshima ya kanisa ni utukufu ulio katika nyuso za watu walioacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema kila litajaye jina la Bwana na auache uovu. Lakini nyinyi wachungaji vipofu na wazee wa kanisa wasiojua nini wanachokifanya, kazi yao ni kupiga debe watu watoe sana, lakini ili hali maisha yao ni ya hovyo mbele ya jamii, mbele ya watu na mbele ya Mungu pia. Ninataka nikuambie kwamba mtu wa Mungu unajilipa. Na wewe unayenisikia au kunisikiliza, ikiwa ni mchungaji, ikiwa ni mshirika wa kawaida tu, nakwambia fikisha taarifa hizi kwamba pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Mimi ni yule, sisi ni wale ambao tutakuwa tukipaza sauti, tukipiga kelele, tukitaka kufanana na neno la Mungu lililoandikwa katika Biblia takatifu hii.
Lililoandikwa katika Biblia takatifu hii, ikiwa mtu anataka kutoa, atoe kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kumjua Mungu, vile ambavyo ameelewa na kumjua Mungu. Mtu wa Mungu, usitoe kwa sababu umetishiwa laana, usitoe kwa sababu umeambiwa hautabarikiwa. Hapana, hata utoe kiasi gani, lakini kwa maisha ya dhambi unayoendelea nayo, mimi nakwambia hautapata baraka, utapata laana, utakutana na laana, utakutana na laana tu, hutakutana na baraka katika njia hiyo. Leo hii utasikia Ibrahimu alitoa kile kinachomuuma, na ndio maana tunamsoma kuwa ni baba wa imani. We mtu wa Mungu ni Ibrahimu. Alafu alichotoa aliambiwa ni mtoto. Sasa sisi hatujaambiwa kwamba tutoe watoto, hatujaambiwa na Mungu kwamba tutoe watoto. Kazi kuleta ufunuo wa kishetani. Ibrahimu alitoa kinachomuuma, kwa na wewe toa hela nyingi zinazokuuma. Watu wa Mungu, mnaumwa hela. Watumishi katika kizazi hiki, katika dunia hii, wanaumwa hela, ni wenye tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa ya vitu vya ulimwengu huu, wakiwa na kigezo cha kwamba tunataka tumtumikie Mungu, ili hali hakuna cha utumishi wa kumtumikia Mungu hapo. Ninarudia tena, kuandika watu wanaotoa mafungu ya kumi, kuandika kwenye madaftari na kubandika kwenye makanisa yenu ni ushetani, ni upagani, si kweli kwamba ni neno la Mungu. Hata kwenye Biblia hicho kitu hakipo. Mmekitoa wapi? Zaidi zaidi ni kutaka kujua mulitaka nani atoe nani asitoe. Muwe mnamjua nani anatoa na nani atoi. Muwe mnajua nani anatoa na nani atoi. Hicho ndicho kitu mlichokuwa mnakitaka, ndio kitu mlichokuwa mnakitaka, lakini sio neno la Mungu, na sio kwamba eti watu hao kwa kufanya hivyo wamebarikiwa. Tangu lini wameanza? Mnawatumainisha baraka za uongo ikiwa ni wenye dhambi. Baraka ya kweli inapatikana kwa mtu kuacha dhambi, ndipo utoe matoleo ya aina yoyote unayoweza kutoa. Nje na hapo, watu wa Mungu, mnawapiga watu wenu na kitu kizito. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako wewe unayenisikia na uliyenisikia. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare au kucomment au kulike, ili video na mahubiri tutakayorusha uwe unakuwa wa kwanza kuyapata.